Unajua nywele yako inakutafsiri wewe, ndugu yangu Muislamu. Mtu anakuangalia namna ulivyoiweka nywele yako tu, anakujua ni mtu aina gani. Hata polisi akimpata mtu hajachana nywele, yuko na rasta, amenyoa kama jogoo, anajua huyu mtu ana matata huyu. Anamwambia kaa chini kwanza, kaa chini. Anajua wewe unaweza kuleta matatizo hapa. Ndio unaona wewe unapotaka kunyoa nywele, intakana unyoe nywele aina tatu ya kunyoa. Kuna aina tatu ya kunyoa nywele ambayo dini yetu imetufundisha. Kwanza unyoe nywele yote size moja, kama walivyofanya vijana, mashallah, wote wamenyoa size moja, mashallah. Pili, unyoe kipara yote. Unaruhusiwa kunyoa kipara wewe mwanamume, lakini si wanawake. Kisha ya tatu, ukitaka kunyoa nywele, iache nywele yako yote. Mtume alikuwa anaacha hanyoi mpaka inafika kwenye mabega yake hapa, lakini hii naye itategemea nywele aina gani jamani, si nywele ya kila mtu.